Busokelo oye! Busokelo safi! Mimi binafsi nashukuru kwa kunialika niwe mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya kihistoria ya hapa mjini Busokelo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi Halmashauri ya Wilaya Busokelo. Sasa kabla sijafanya lolote, nimshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Rungwe, ndugu yangu, rafiki yangu Maxon Mwakipunga kwa kuwa champion kushirikiana na kamati ya siasa pamoja na viongozi wote. Hongera sana mwenyekiti. Lakini jambo la pili, ni wapongeze wale wote waliotoa support kwa ajili ya kuanza ujenzi huu, kwa sababu kuwa na eneo, kuanza michoro, kuandaa makisio na vitu vingine sio kazi ndogo. Pia wachoraji nao tuwapigie makofi mengi sana, nao wamefanya kazi kubwa. Lakini mimi niseme tu kwamba mawazo haya Maxon sio kwamba alikuwa nayo peke yake, pia na mheshimiwa mbunge naye ndugu yetu Mwakibete hakuwa nyuma kwenye jambo hili, nalo amekuwa champion wa kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Tumpigie makofi mengi sana mheshimiwa mbunge. Sasa ndugu zangu, kuna wazee wa busara sana huku, na leo nimemwona Comrade Mwakajumilo naye yuko hapa, mtu mtulivu sana lakini ana akili nyingi sana. Pigeni makofi mengi sana ndugu yetu. Na pia ni mtu ambaye ana uchungu na nyumbani. Mimi nimekuwa nikishuhudia, nilikuwa nahudhuria vikao ambavyo yeye alikuwa anaongoza, alikuwa akifuatilia vitu vingi sana kuhakikisha kwamba vinaenda sawa. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakajumilo, Mungu aendelee kukubariki, akupe umri mrefu. Tunahitaji sana mchango wako kwenye haya. Mungu akubariki sana. Tutafanya standard and speed, lakini ulichodhamiria kutoa tusiwe sehemu ya kubembelezana. Yaani kama unacho na unasema nitatoa hiki au natoa hiki. Tukisema tuanze labda tubembelezane bembelezane, hili jambo ni la kichama, na hatuwezi tukapata wilaya ya kichama bila kuwa na ofisi za Chama cha Mapinduzi. Hiyo haiwezekani. Leo hii Mheshimiwa Rais anasema au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akasema Busokelo sasa mna ofisi, mnapewa katibu wa chama na nahitaji sasa muwe na wilaya ya kichama. Mtamweka wapi katibu? Ni lazima hapo hapo tujenge jengo, lakini kwa kweli heka nyingi na nyumba pia ya huyo katibu nayo tutaiprocess tuijenge eneo hilo hilo. Mimi nadhani itakuwa ni vizuri zaidi ili katibu asiwe na visingizio kwamba jamani niko mbali na kwenda kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi ikawa kuna changamoto kubwa.
Niseme sisi Busokelo, nikuambie na nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mambo mawili tu ya kumwomba mwenyekiti wa chama na kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ndio mwakilishi wake. Jambo la kwanza, Busokelo ni mambo mawili na naamini wote mlioko ndani mtakubaliana na mimi. La kwanza, barabara. Tuna mambo mawili kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kuna juhudi mbalimbali zimefanyika na mikataba imesainiwa kwa juhudi za Mheshimiwa mbunge na watu wengine wote wanaohusika serikalini. Kwa kilio chetu ni barabara. Lakini kilio cha pili kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ni kuomba wilaya ya kichama. Ni wilaya ya kichama. Ni mambo hayo mawili yote anayamiliki, mmiliki wake ni yeye mwenyewe mmoja. Akifanya haya kwetu amemaliza, hadaiwi. CCM oye! Pamoja na kwamba imeleta miradi mingi sana ya maendeleo, tumepata mabilioni na mabilioni, tunamshukuru sana katika mabilioni mengi ambayo ametuletea na ametutendea haki Rungwe na Busokelo kwa ujumla. Sasa mimi niseme tu mchakato kwa kifupi kidogo. Ndugu zangu, kipekee humu ndani naomba nimshukuru sana Dr. Steven Mwakajumilo. Baada ya mimi kupita na yeye kupita kwenye nafasi ya chama mkoa, tulipata nafasi na yeye ndio aliyeniongoza kukutana na katibu mkuu aliyekuwepo Comrade Chongolo.
Tulianza safari pamoja ya kukumbushia maombi ya Wanabusokelo. Kipekee niseme hapa kwenu, nawashukuru na kushukuru sana, umenitia moyo, lakini tuliweza kuzungumza naye vizuri, akashauri kwamba tafuteni eka 10 na akatuambia ni wilaya 29 nchini ambazo zinaomba kama Busokelo mnavyoomba, lakini zenye moto mkali ziko 10. Katika moto mkali ni pamoja na kwenu Busokelo. Kwa hiyo anzeni kutafuta eneo la eka 10, kwa sababu huwezi kujua, na Busokelo nimefika kwa profesa, lakini huwezi kujua maeneo baada ya maendeleo, ardhi kule ni kidogo. Kwa hiyo mimi nikushukuru, na tuliambizana na tulishauriana, tulianza kuomba maeneo. Nashukuru, naomba kutoa taarifa hapa kwamba tumepata eneo. Kwanza Kabula alitupa eneo. Mwenyekiti wa Kabula yuko wapi? Alitupa eneo. Tunashukuru ile eneo tunalichukua kwa sababu tunaweza kujenga nyumba ya mtumishi kule wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee tuwashukuru watu wa Kitale, wametupa eneo lenye eka 3.6. Asanteni sana kwa wema wenu. Kwa hiyo tumefika hapa, lakini baadaye kama nilivyosema Mheshimiwa Mbunge, nilipata nafasi ya kwenda Dodoma. Ilibidi niwaalike wabunge wangu wote wawili wanisindikize kumuona naibu katibu mkuu ambaye ni mlezi wa mkoa wetu wa Mbeya. Akatupa ushauri wake na ambao tunaweza kufanyia kazi. Alishauri anzeni kupata katibu wa muda ambaye mtamlipa wenyewe kwa maana mkoa, ili aanze kuratibu hayo mambo kabla mama hajaamua nini cha kufanya. So milango bado imefungwa kugawa maeneo ya kiutawala. Na niseme tu mbele yenu kwamba nilionana na katibu wetu wa mkoa, amesema tuna vijana wengi waliomaliza chuo kikuu, tutatafuta mmoja aje huko Busokelo ili aanze kuratibu mambo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Wilaya ya Rungwe kukushukuru sana.